Natumai uko mzima na tunamshukuru Bwana kwa hiyo umbali tumefika. Na ningependa nilete neno kwa ajili ya mchango ambayo tutakuwa nayo ya kujengea mhubiri nyumba. Ninatiwa nguvu siku ya leo na kitabu cha Exodus chapter tunaposoma kitabu cha Kutoka mstari wa 25, chapter 25, tunapata ya kwamba kunayo wakati Mungu alipanga kukuwe na ujenzi huko wakati Moses alikuwa kiongozi. Kabla Mungu hajapeana hilo jukumu ya kwamba wajenge, kwanza alimwambia akusanye vitu vifuatavyo. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 25 kuanzia verse 1, neno la Bwana linatuambia hivi: Mwenyezi Mungu akamwambia Moses, waambie Waisraeli wanipe michango ya matoleo, nawe upokee kwa niaba yangu. Ya kwamba hata jinsi leo sasa hivi tumepanga kuconstruct. Hilo neno ni nyumba yenye tumepanga kujenga, lakini haijawezekana, hizo miaka zimepita. Lakini wakati wa Mungu sasa imefika ya kwamba tukaweze kumjengea mchungaji. Anasema ya kwamba ana instruct Musa ya kwamba wewe ukaende ukayakusanye kwa niaba yangu. Na ni nini hizo zinakusanyika? Utapokea kutoka kwa mtu yeyote atakayetoa kwa moyo mkunjufu. Hata kwa hii mradi, zile vitu ambazo tutayapokea ni yale tu ambayo yatatolewa kwa moyo mkunjufu. Ni nini hizo vitu zitatolewa? Verse 3, utapokea matoleo yafuatayo: dhahabu, fedha, shaba, sufu ya buluu na zambarau zimetangazwa. Verse 7, mpaka ngozi ya kondoo dume zilizotiwa rangi nyekundu. Verse 6, wengine wataleta mafuta kwa ajili ya taa, viungo. Verse 7, kuna wenye wataleta sadoniki na vitu zingine kwa ajili ya mapambo. Verse 8, vile vile Waisraeli watanitengenezea hema takatifu. Okay. Mungu ametaja na ameambia Musa ya kwamba kunazo zile vitu watu wataleta. Kunao wale ambao wataleta mawe, kunao wale ambao wataleta dhahabu, kunao wale ambao wataleta tu skin na kunao ngozi, na kuna wenye hata wataleta manyoa, na kunao wale ambao pia wataleta vitu za mapambo. Na Mungu anapoachilia neno lake, anapopeana instruction, anajua ya kwamba kunao jinsi amebariki watu tofauti tofauti. Kuna wale amewapea hiyo dhahabu na wataleta kumtumikia, na kuna wale amewapea manyoa na wataleta kumtumikia Mungu na hiyo manyoa na hiyo ngozi na hizo vitu za dhahabu. Hata na siku ya leo tunahitaji mabati, tunahitaji sand, tunahitaji mawe, tutahitaji simiti na tutahitaji msumari. Na Mungu anasema kila mtu ataleta jinsi ambavyo amewezeshwa. Ni hatari wapendwa, kama Mungu atakuwa amekupea dhahabu na wewe ukaweze ukamtumikia na manyoa. Wale ambao wamepewa manyoa na wao wasiaibike kuleta manyoa. Hata kama ni kilo moja ya msumari itakuwa ya baraka kwetu, haswa kwa hii ujenzi. Kwa hivyo naye kila mtu atoe na roho yake mzuri kwa ajili ya hii kazi ambayo tuko nayo mbele yetu, na ndio tukaweze kubarikiwa. Ninajua ya kwamba neno la Mungu iko na uzito. Ukisoma katika kitabu cha Wahibrania chapter 4 verses 12, tunaambiwa ya kwamba neno la Mungu linayo nguvu. The word of God is like a sword, a double-edged sword. The word of God is, where is the book of Hebrews? Yeah, Hebrews chapter 4 verse inasema hivi: neno Mungu hai na ina nguvu kali kuliko upanga wenye makali wa kuwili, hukata kabisa mpaka mahali ambapo moyo Roho hukutana mpaka pale vipo viungo vya na mafuta, pale vipo viungo vya mifupa. Neno tambua nia na ya mioyo ya watu. Coming today ikaweze kufikia ndani. Najua kuna wale ambao kupitia neno watasikia. Kuna wale ambao Mungu atawaonekania kupitia njia ya dreams awazungumzie, na pia tunajua wale ambao wanasikia kupitia affliction. Wapendwa, tusiwahi tamani Mungu apitie njia ya affliction, njia ya shida ndio tukaweze.